We are sharing about the kingdom service.
Tunashiriki kuhusu utumishi wa ufalme.
This is not public service.
Huu sio utumishi wa umma.
This is not private service, but the kingdom service.
Huu sio utumishi wa kibinafsi, lakini utumishi wa kifalme.
We are sharing from the book of Exodus chapter 23, verse 25 to 27.
Shiriki kutoka katika kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 25 hadi 27.
We can turn there.
Tunaweza geuka pale.
The greatest is the one who serves.
Aliye mkuu kabisa ni yule ambaye anatumika.
When you want to see who is the greatest, then look at those who are serving the Lord.
Ukitaka kuona ni nani aliye mkuu sana, basi angalia wale ambao wanamtumikia Bwana.
Those are greatest people. People who serve you are the greatest.
Watu ambao wanatumika wao ndio wakuu sana.
Let's turn to the book of Exodus chapter 23.
Tugeuke katika kitabu cha Kutoka sura ya 23.
Just a recap of what we were sharing.
Kuongea tu kwa ufupi yale ambayo tulikuwa tunashiriki,
And we pick up from there.
alafu tutachukulia pale.
If you are there, read.
Kitabu ni Kutoka sura ya 23 kuanzia mstari wa 25.
And ye shall serve the Lord your God, and he shall bless thy bread and thy water. And I will take sicknesses away from the midst of thee. And there shall be nothing curse thy young, nor be barren in the land, and the number of thy days shall be fulfilled. I send my fear before thee, and will destroy all the people to whom thou shalt come, and I will make all thy enemies turn their back unto thee.
Biblia inasema kwamba nami nitamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maumbo yao.
There's great premium that is put on service to the Lord.
Kuna uzito mkubwa ambao umewekwa kwa utumishi kwa Bwana.
When you serve God, there are great benefits that are attached to it.
Ukitumikia Mungu kuna faida kubwa ambazo zimeshikamanishwa nayo,
And God values service more than anything else.
na Mungu anathamini kutumika zaidi ya kitu kingine chochote.
To show you that God values service, I want us to read this scripture.
Kuonyesha kwamba Mungu anathamini utumishi, nataka tusome hili andiko.
Mark chapter 5, verse 18 to 20.
Marko 5 mstari wa 18 hadi 20.
It's not just being a follower of Christ, but serving in the kingdom of God is what God values.
Sio kuwa tu mfuasi, lakini kutumika katika ufalme wa Mungu ni kile ambacho Mungu anathamini.
Luke chapter 5, verse 18. I want you to get it before we take off.
Nataka mpate hili kabla hatujaanza kwenda. Kitabu ni Luka sura ya 5 mstari wa 18.
So,
Biblia inasema ya kwamba na tazama, Wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza.
Mark 5 verse 18
Samahani, Marko sura ya 5, Marko sura ya 5 mstari wa 18. Marko sura ya 5 mstari wa 18, Biblia inasema
up to 20.
hadi 20. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako, kwa watu wako wa kwenu, wahubiri na mambo gani mambo aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Mstari wa 20, akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu.
Look at this man.
Angalia huyu mtu,
After Jesus had rebuked the demon that had possessed him,
baada ya Yesu kukemea pepo ambalo lilikuwa amempagawa, aliponywa kikamilifu,
he was totally healed. And he asked Jesus if he could accompany him.
na akauliza Yesu kwamba kama angeweza kwenda pamoja na yeye.
He wanted to walk by Jesus.
Alitaka kutembea kando kando ya Yesu,
Just to be with Jesus all the time.
yaani kuwa na Yesu wakati wote,
Because he had healed him from a disease, from demons.
kwa sababu alikuwa amemponya kutokana na mapepo.
But Jesus told him,
Lakini Yesu alimwambia,
in my kingdom I don't do this.
katika ufalme wangu sifanyi hivyo.
What I do is that I allow people to go back home
Kile ambacho anafanya ni kwamba anaruhusu watu kurudi nyumbani
and to publish what they have seen and experienced from me.
na kutangaza yale ambayo wameona na kuwa na tajriba nayo kutoka kwangu.
The only way you can reciprocate the love of God is to serve Him.
Njia ya pekee ambayo unaweza itikia upendo wa Mungu ni kumtumikia.
When God does things in your life,
Mungu akifanya vitu katika maisha yako,
we respond by serving Him.
unaitikia kwa kumtumikia.
Any miracle should increase your commitment to God.
Muujiza wowote unafaa kuzidisha kujitoa kwako kwa Mungu.
When God delivers a man,
Mungu akikomboa mtu,
He purposed that this man must serve Him.
anakusudia ya kwamba huyu mtu amtumikie.
People have great testimonies.
Watu wana shuhuda kubwa kubwa,
When they give testimonies, they punctuate with the tears.
wakipeana ushuhuda wanahakikisha kwa machozi,
But they have never responded by serving the Lord.
lakini hawajawahi itikia kwa kumtumikia Bwana.
When God does miracles in our life, we reciprocate by increasing our commitment.
Mungu akitenda miujiza katika maisha yetu, tunaitikia kwa kuzidisha kujitoa kwetu.
You serve Him like a mad person
Unamtumikia kama mtu mwenye wazimu,
because you have experienced the love and the goodness of God.
manake umekuwa na tajriba ya upendo na wema wa Mungu.
Why does God reveal Himself to men? That they may learn to serve Him.
Kwa nini Mungu hujifunua kwa watu ya kwamba wakaweze kujifunza kumtumikia?
God did not save you to come and sit in the church.
Mungu hakukuokoa uje ukae kanisani,
But He saved you that you begin to serve and function in the house of God.
lakini alikuokoa waje kutumika na kutenda kazi katika nyumba ya Mungu.
There are people, they don't feel good if they are not given a chance to testify.
Kuna watu ambao hawahisi vizuri kama hawajapewa fursa ya kutoa ushuhuda.
For how long will you continue testifying in churches?
Je, utashuhudia kwa muda gani katika makanisa?
May you grow up and begin to find a place of functionality in the house of God.
Kakue na ukaanze kupata mahali pa utendaji kazi wako katika nyumba ya Mungu.
Let me tell you, brethren, people will not remember you because you lived on the earth.
Wacha niwaambie wapendwa, watu hawatakukumbuka kwa sababu uliishi duniani,
But the way you affect lives of people will cause them to remember you.
lakini jinsi unadhuru maisha ya watu itawasababisha kukukumbuka.
God will cause you to be remembered because of the lives you have touched.
Mungu atasababisha ukumbukwe kwa sababu ya maisha ambayo umegusa.
Bwana asifiwe. Leo naona watu wanaenda Bondo wengi sana. Why are they going to Bondo?
Amen.
Because there's a man who touched the lives of men.
Kwa nini wanaenda Bondo? Kwa sababu kuna mtu ambaye aligusa maisha ya watu,
Even those who hated him when he was alive.
hata wale ambao walimchukia alipokuwa ako hai,
They are the same people celebrating him.
basi ndio wale wale watu ambao wanamsherehekea.
What am I saying, brethren?
Sema nini wapendwa?
The life you touch is very important than the building you leave behind.
Maisha ambayo unaguza ni ya maana sana kushinda jengo ambalo unawacha nyuma.
What am I saying?
Ninasema nini?
How do you touch the lives of people? By the way you serve them.
Jaribu kuguza maisha ya watu jinsi vile unamtumikia.
The grace we have received
Neema ambayo tumepokea
is not to benefit us,
sio ya kutufaidi sisi,
but to benefit others.
lakini kufaidi wengine.
God has given you a gift in your life.
Mungu amekupatia kipawa katika maisha yako.
That gift is not to benefit you.
Hicho kipawa sio kwa kufaidi wewe,
It must benefit humanity.
lazima kufaidi wanadamu.
You are not a preacher by choice,
Wewe sio mhubiri kwa chaguo lako,
but you are a preacher by the anointing of God that which is upon your life.
lakini wewe ni mhubiri kwa upako wa Mungu ambao uko juu ya maisha yako.
That anointing is supposed to serve humanity.
Huo upako unafaa kutumikia wanadamu.
Let me tell you, brother, if God makes you rich by His grace,
Wacha niwaambie wapendwa, kama Mungu anakufanya tajiri kwa neema yake,
it means that riches must touch your neighbor.
inamaanisha huo utajiri lazima uguze jirani yako.
If you are rich and you are not touching anybody, you are not rich.
Kama wewe ni tajiri na hauguzi mtu yeyote, wewe sio tajiri.
If you are rich and nobody is benefiting from your riches, you are not rich, you are the poorest man.
Kama wewe ni tajiri na hakuna mtu anafaidika na utajiri wako, wewe sio tajiri, wewe ni mtu fukara kabisa.
Ambia jirani yako kama wewe ni tajiri na hugusi watu na utajiri wako, wewe ni maskini sana. Because your riches must spill over to you.
Manake utajiri wako lazima umwagikie wengine,
It must spill over.
lazima umwagike.
What you have must touch you.
Kila ambacho uko nacho lazima kiniguze.
The grace that God has put upon your life
Neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako sio kwa ajili ya faida yako,
is not for your benefit. It is for the benefit of humanity.
kwa ajili ya faida ya wanadamu.
Whatever gift that God has put in your life
Chochote kitu ambacho Mungu ameweka katika maisha yako kinafaa kuguza wanadamu.
is supposed to touch many. Bwana asifiwe. And that's why we were called for service.
Ndio kwa sababu tuliitwa kwa ajili ya kutumika.
Jesus told this man, don't even follow me.
Yesu aliambia huyu mtu, usinifate,
Go back and tell people what I have done.
rudi na uambie watu kila ambacho nimefanya.
If your salvation is benefiting nobody, you are not saved, you are ashamed.
Kama wokovu wako haufaidi mtu yoyote, wewe haujaokoka, umenyolewa.
Ambia jirani yako kama wokovu wako haugusi mtu, wewe umenyolewa tu, hujaokoka. Your salvation must help you.
Wokovu wako lazima uguze mtu.
Let people know there is a saved person here.
Wacha watu wajue kuna mtu ambaye ameokoka hapa,
May you witness them the love of God.
wawashuhudie upendo wa Mungu.
What you have benefited from God, let them hear.
Kila ambacho umefaidi kutoka kwa Mungu, wacha wasikie.
Sema amen. God values service.
Mungu anathamini mtumishi.
Let us go back to Exodus 23.
Wacha turudi katika kitabu cha Kutoka 23.
I want you to underline the word service.
Nataka utilie mkazo neno mtumishi.
If you will serve me,
Kama utamtumikia,
there is a reward for them who serve God.
kuna thawabu kwa wale ambao wanamtumikia Mungu.
God rewards people who serve Him.
Mungu huthawabu watu ambao wanamtumikia,
That when you serve Him, these things will happen to you.
ya kwamba ukimtumikia hivi vitu vitakutendekea.
There must be increase and multiplication.
Lazima kukuwe na kuongeza na kuzidika,
That God must multiply that which He has put in your hand.
ya kwamba lazima Mungu azalishe kile ambacho ameweka
Remain.
Lazima kukuwe na tunda ambalo litasalia.
When people begin to serve God,
Watu wakianza kumtumikia Mungu.
we say number two, that's where we stop.
Tulisema kitu cha pili na hapo ndipo tulikoma.
Healing, when God heals, He will heal you from all sicknesses and diseases.
Atakuponya kutokana na magonjwa yote na maradhi.
There are certain diseases in our life
Kuna magonjwa fulani katika maisha yetu
that will disappear without us knowing because of our commitment to service.
ambayo itapotea pasipo sisi kujua, kwa sababu ya kujitoa kwa ajili ya kutumika.
When you are busy serving God,
Kama unashughulika sana na kumtumikia Mungu,
there are certain things that God will remove out of our life.
kuna vitu fulani Mungu atatoa katika maisha yetu.
People meditate on their problem, not on God.
Watu hutafakari shida zao, sio kwa Mungu.
Joshua chapter 1 verse 9, verse 8.
Yoshua 1:9.
What is God telling us to meditate upon?
Biblia inasema kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, pate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
God is speaking to Joshua, a young preacher, after the death of Moses.
Mungu ananena na Yoshua mhubiri barubaru baada ya kifo cha Musa.
He is telling him, this is what a believer should always do.
Anamwambia kabisa, haya ndiyo mwamini kawaida anafaa kufanya,
That this book of the law should not depart out of your mouth.
ya kwamba kitabu hiki cha Torati hakifai kuondoka kinywani mwako.
Mouth is for the purpose of speaking and declaration.
Kinywa ni kwa ajili ya kunena na kutangaza.
You declare by the stripes of Jesus I was healed.
Unatangaza kwa mapigo ya Yesu nilipona,
And you meditate. Meditation is not done in the mind.
na unatafakari. Kutafakari hakufanyi katika mawazo.
Digestion takes place in the heart.
Mahali ambapo kunaelekea kufanya kazi, inafanya kazi katika moyo.
People have memorized scriptures in their mind,
Watu huwa wanakumbuka maandiko katika akili zao,
but they have not allowed the mind to digest these scriptures in the heart.
lakini hawajakubali akili yao kusogeza haya maandiko kwa moyo wao.
So in the mind, they are always thinking of problems and sickness and disease.
Kwa hiyo katika mawazo kawaida kuna kuwazia magonjwa na shida ambazo tuko nazo,
But if we can cloud our mind with the word of God
lakini kama tunaweza jaza mawazo yetu na neno la Mungu
and do the meditation in our heart,
na tufanye kutafakari katika moyo wetu,
all the things that are negative will disappear from us.
vitu vyote ambavyo ni vya kinyume vitatuondokea.
God has not told us to meditate on our problems,
Mungu hajatuambia kutafakari shida zetu,
but to meditate on the word of God.
lakini kulitafakari neno la Bwana.
What you meditate upon, meditation is done in the heart,
Wewe hutafakari nini? Kutafakari hufanywa moyoni
and memorizing is done in our mind.
na kukumbuka kunafanywa kwa mawazo.
The what that dwells in the heart is very meaningful.
Kila ambacho kinadumu katika moyo wako ni cha maana sana.
What is it? So people do a lot of meditation on their problems.
Kwa hiyo watu wanafanya kutafakari sana kuhusu shida zao.
You can never concentrate even in the church right now when you are meditating on the problem.
Huwezi tulia hata kanisani sasa hivi wakati unatafakari kuhusu shida zako,
But the more you get committed and buy yourself the things of God,
lakini kabisa vile unajitoa zaidi na kujizika katika vitu vya Mungu,
these problems begin to melt away.
hizi shida zinaanza kuyeyuka,
Sicknesses begin to go.
magonjwa yanaanza kuondoka.
The way you busy yourself with the things of God,
Jinsi vile unajishughulisha na vitu vya Mungu,
that is how some things will disappear out of our life,
hivyo ndivyo vitu vingine vitaondoka katika maisha yetu.
including sickness and disease.
Hata
Meditate on your problem and what the doctor has subscribed until you forget that there is a word of God.
Lakini unatafakari tu shida zako na yale ambayo daktari amekuandikia hadi unasahau neno la Mungu.
So, number three, number two, that he will remove.
Kitu cha tatu, Cha pili ya kwamba ataondoa.
Who removes? God will remove sickness.
Ni nani anaondoa? Mungu ataondoa magonjwa.
I told brethren, they are terminal diseases
Niliambia wapendwa, kuna magonjwa yasiyo na mwisho
that have no treatment.
ambayo hayana tiba,
That even if you take drugs, they are not going.
kwamba hata ukimeza madawa hayo magonjwa hayakuondokei.
When you begin to serve God, God will remove.
Ukianza kutumikia Mungu, Mungu atayaondoa.
It is God removing, not man.
Ni Mungu anaondoa, sio mwanadamu.
What is impossible will remain.
Yasiyowezekana na wanadamu
It is possible by God.
yanawezekana na Mungu.
What doctors cannot do,
Yale madaktari hawawezi kufanya,
there is a God in heaven who will do it.
kuna Mungu mbinguni ambaye atafanya.
When you come to the end of yourself,
Ukifika mwisho wako,
there is a God who is waiting for you.
kuna Mungu ambaye anakungoja.
He is saying it is possible.
Anasema inawezekana,
With God, all things are possible.
na Mungu mambo yote yanawezekana.
The Bible says with.
Biblia inasema na,
It means there must be a collaboration between man and God.
inamaanisha lazima kukuwe na makubaliano katikati ya Mungu na mwanadamu.
They must enter a covenant with him.
Lazima uingie katika agano na yeye,
And you say, by your stripes I was healed.
naseme kwamba kwa mapigo yako nilipona.
Number three, that there shall be no miscarriage.
Kitu cha tatu, kwamba hatutakuwa na kuavya mimba.
Miscarriage.
Kuavya
Not just of the fetus alone,
sio tu kwa mimba ya watoto peke yake,
but even the vision of our life.
hata maono ya maisha yetu.
There shall never be miscarriage of the vision for our life.
Hakutawahi kuwa na kuavya kwa maono ya maisha yetu.
You have a vision for your life.
Unayo maono kwa ajili ya maisha yako.
Because of service to God, no miscarriage of your vision.
Kwa sababu ya kumtumikia Mungu hakuna kuavya kwa maono yako. Amen.
Umekuwa na duka la vitu vya 100,000, it begins to dwindle to 50. That's a miscarriage of the vision.
Wamiliki duka yenye kama 100,000 inaanza kushuka chini, inafika 50,000. Huo ni mwanzo wa kuavya,
Because of your service to God,
kwa sababu ya utumishi wako kwa Mungu.
no miscarriage of the vision of your life.
Hakuna kuavya kwa maono ya maisha yako.
Na ukiona ikija, simama kusema nyinyi mnitumikie na mimi nitabariki mali yenu. None of your children shall miscarry.
Hakuna hata mtoto wenu ambaye ataavya.
I have come to declare today,
Nimekuja kutangaza leo,
no miscarriage of the vision of your life.
hakuna kuavya kwa maono ya maisha yako.
Not only the fetus,
Usiniambie mtoto aliye tumboni,
but also the things we have in this life.
lakini hata vitu tulivyo navyo katika maisha haya.
Our ministry shall not miscarry.
Huduma zetu hazitaavya,
They will continue to grow from glory to glory.
zitaendelea kukua kutoka kwa utukufu hadi utukufu mwingine.
Kutoka utukufu moja hadi ingine.
Amen.
None of our vision shall miscarry.
Hakuna hata maono yetu ambayo itaavya.
Sometimes we remind God of what we are doing.
Wakati mwingine tunakumbusha Mungu yale ambayo tunafanya, kwa sababu tunakutumikia.
Because we serve you. None of our vision shall miscarry.
Hakuna maono yetu ambayo yataavya.
Not our business shall begin to go down.
Sio biashara yetu ambayo itaanza kushuka chini.
Even the work of our hands must always increase.
Hata kazi ya mikono yetu lazima izalishe.
You begin to declare these things.
Unaanza kutangaza hivi vitu kwa
Because this is the word of God. It is God who said, it's not me who said, it is God who said.
sababu hili ni neno la Mungu. Ni Mungu ndiye alisema, sio mimi ambaye nilisema.
No miscarriage Bwana asifiwe. Because in any case, God wants us to be fruitful.
Kwa sababu
Barrenness shall be our portion.
kitu cha nne, hakuna utasa ambao utakuwa eneo letu.
Yani any state of not being fruitful,
Hali yoyote ya kutozalisha,
you must bear fruit in every sphere of your life.
lazima uzalishe matunda katika kile eneo la maisha yako.
In ministry, you must bear fruit.
Katika huduma lazima uzalishe.
As a cell group leader, you must bear fruit.
Kama kiongozi wa ushirika lazima uzalishe.
You are always moving from glory to glory.
Kawaida unasonga kutoka kwa utukufu hadi utukufu mwingine.
As you serve God, wait for the fruits.
Unapotumikia Mungu, ngojea matunda.
Unatumikia Mungu na hutaki kuona matunda, matunda ionekane ya huduma wako. You do evangelism and nobody is getting saved. There must be a problem.
Unafanya uinjilisti na hakuna mtu anaokoka, lazima kukuwe na shida.
Do you know how people encourage themselves?
Najua watu wanajitia moyo vipi?
Sasa ndio tunapanda, itamea tu baadaye.
Fulani huku tunakanga tutamea,
But we expect to see the fruit.
lakini tunatarajia kuona matunda.
Let's turn to the book of John, John chapter 15, verse 7. What is the Bible saying? You must bear fruits that shall remain.
Lazima uzae matunda ambayo yatadumu. Yohana sura ya 15 mstari wa 7, Biblia inasema kwamba ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa.
8.
Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
The Bible is saying if his words abide in us,
Biblia inasema kama neno lako lake linadumu ndani mwetu na sisi tunadumu ndani mwake,
and we abide in him, like a woman who is carrying a pregnancy,
kama mwanamke ambaye amebeba mimba,
the child can only survive when he is inside the womb.
mtoto anaweza kuwa tu hai akiwa ndani ya tumbo la mama yake,
But if that child made a mistake to come out, he will die.
lakini huyo mtoto akifanya makosa ya kutoka mapema atakufa.
If we abide in him,
Tukidumu ndani mwake
and his words abide in us,
na maneno yake yadumu ndani mwetu,
that is when we begin to bear more fruit.
hapo ndipo tutaanza kuzalisha matunda zaidi.
You simply stay in him.
Unakaa tu ndani mwake,
You build a dwelling in God.
unajenga makazi katika Mungu.
You don't depend on your knowledge.
Hautegemei ufahamu wako,
You don't depend on your experience.
hautegemei tajriba yako,
You don't depend on what you know.
hutegemei yale ambayo unajua.
When you abide in him, you must bear fruit.
Ukidumu ndani mwake lazima uzalishe matunda.
Matunda lazima ionekane.